Tumshukuru Mungu sana wageni wangu kuingia kwa salama na Mwenyezi Mungu awape wepesi safari yao. Lakini asubuhi hii tumefika ofisi ya katibu wa BAKWATA mkoa wa Singida na ambaye pia ni mwanajai. Kwa hiyo ni vyema wageni wetu wanasaini sasa hivi, baada ya kusaini alafu waweze kuendelea na safari. Kwa heshima kubwa, katibu wa mkoa wa Singida Alhaji Burhan, karibu uweze kusema na viongozi wa JAI ambaye amiri wa msafara wa baskeli yuko hapa na wenzake, uombe dua alafu baadaye tutoke nje pale useme mawili matatu kwa ajili ya kuwapa baraka. Karibu sana katibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia niwashukuruni sana ndugu zangu wanajai. Nyinyi ni watu mnayefanya ibada na ni mfano wa kuigwa, kwa sababu hii ni ibada kubwa. Mnatoka Dar es Salaam, mnatoka Tanga, Mbeya, mikoa yote kwa ujumla ya Tanzania, lakini mmejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa ajili ya kuwanusuru wale wenye shida, kwa maana wagonjwa na wale walioharibikiwa kwa ujumla. Hiyo ni mfano mkubwa sana, na mmeiga ukweli, mmeiga mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nichukue fursa hii tu kwa niaba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Singida, lakini na Waislamu wote wa mkoa wa Singida, tuwakaribishe sana na tunawaombea dua kule mnakokwenda Bukoba. Nyinyi mko sio kwa gari, mko kwa baskeli. Ni jambo kubwa sana, hata mimi linanifurahisha. Lakini mimi pia ni mwanajai, sababu JAI mkoa wa Singida imeanzishwa, kiongozi wetu wa JAI ni Bwana Ramadhani Mtipa, lakini na mimi ni mmoja wapo. Mimi na Rama ndio tumeanzisha. Wakati umekuja, nadhani hata barua ya kwanza nimeandika mimi, ikaenda kwa dokta wa mkoa. Kwa hiyo mimi ni mwanajai halisi, ni mwanachama halisi wa JAI. Ndio maana hata mnapofika hapa lazima mpite hapa, na tuendelee kushirikiana, na ni wakati wowote, kwa sababu ni jambo la ibada. Hata ukiingia, yani wakati wowote, iwe saa 8 usiku, saa 9, ukiniamsha mimi nipo na nyinyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi hatuna la zaidi, ila tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, mfike salama na tuko pamoja, na muende kule, kwa sababu naenda kusaidia wagonjwa na wengine wanaohitaji kwa ajili ya damu. Basi tuko pamoja, mtatuwakilisha kwa sisi watu wa Singida. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.